Na Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo amesema operesheni iliyofanywa kwa siku 8 na mamlaka hiyo kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola wamefanikiwa kuteketeza ekari 535 za mirungi katika vijiji vya Rikweni, Heikondi, Tai na Mahande wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uteketezaji wa mirungi hiyo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya amezungumza kuhusiana na adhabu kwa wanaokutwa na hatia ya kujihusisha na kilimo hicho.
Na sasa hivi yoyote anayekamatwa na mirungi au dawa zozote za kulevya, kifungo chake cha juu ni miaka 30 au kifungo cha maisha. Kwa hiyo tuwaombe wananchi waachane na biashara ya dawa za kulevya nchini.
Pia amezungumzia kuhusiana na hatima ya mashamba ambayo mirungi ama bangi vinakutwa.
Tukianza kutaifisha mashamba yao watakosa hata maeneo ya kulima. Kwa hiyo tuhakikishe kuanzia sasa hivi tutaanza kutekeleza hiyo sheria kwamba tukikuta shamba lako limelima bangi, limelima mirungi, tunataifisha hilo shamba. Lakini pia mali yote iliyopatikana kutokana na kilimo hicho cha mirungi au bangi pia na zenyewe zinataifishwa.